Enda kuwakabidhi vifaa kwa ajili ya kujihifadhi kwa maana ya taulo za kike, sabuni na ndoo. Vifaa hivi vimetolewa na UNICEF kupitia TASAF kwa vijana walengwa 666, vijana 666 kwa wilaya nzima. Leo hii utaenda kutukabidhia kwa mfano, kwa maana ya wilaya yote, kwa vijana kadhaa watakao kuwepo hapa kwa mbele yako. Vijana hawa tayari wamepewa mafunzo jinsi ya kutumia vifaa hivyo na pia watakabidhiwa wenyewe baadhi yao, na wale ambao hawakubahatika leo kuwepo kwa sababu ya wengine wako nje ya wilaya au wengine hawakupatikana, basi watakabidhiwa wazazi wao ili kwenda kuwakilisha.
Ilianza kusaidia vyakula, inasaidia hospitali, sasa inakuja kuwasaidia jinsi ya kujihifadhi mabinti wetu. Mabinti, nyinyi leo nadhani mmeambiwa, mmeshajifunza vitu hivi. Na usafi wa mwanamke na usafi wa mama na usafi wa kila kitu ndo katika vitu hivyo mtavopewa. Niwaombe sana tena sana na sana na sana watoto wangu, kwa maana mtapopewa hapo tena isiwe tena ndo bendera kila mtu aone kama mmepewa kitu gani. Ndio si kweli? Kweli si kweli? Hiyo ni stara na hiyo ni siri. Hiyo inatakiwa wewe mwenyewe kujua kwamba matumizi yake, na unatakiwa uifanyie kazi kama mnavyoambiwa. Si mnaambiwa kwamba itakiwa ikatumika kutwa nzima eh? Si mmeshaambiwa? Basi natakiwa ni hivyo hivyo, sio kutwa nzima, sio mpaka kesho, kwa sababu ukikaa nayo sana utapopewa habari hizo inasababisha, inaleta maradhi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwe makini katika utumiaji wa vitu hivyo. Kuangaliwa kwa namna zote. Serikali iliyotoa sio kama kila siku hiyo ndio itawasaidia, na maana ikiisha inatakiwa tena atapokuwa hana asaidiwe na mzazi amnunulie. Kweli si kweli jamani? Tumeacha habari ya kufanya habari ya zile kanga eh? Hazifai. Habari ya vile kuanika chini ya kitanda havifai. Sasa hivi natakiwa mtu kitu chake kiwe na usafi. Tumeelewana jamaa? Kwa sababu kina mama msipowaambia hao watoto wanasema vunja ukimya, sema na mwanao. Maana akishakuwa anapewa hiyo kakua huyo. Lakini kama hujakaa naye chini kumwambia kwa pamoja na kukua kwako na haya unayoyapata.
Hivi ni awamu ya mama, ni mwanamke mwenzenu, naona ametupa jicho kubwa sana kwa wanawake. Kwa hiyo na nyinyi wanawake muwe na wenye shukurani. Mimi sitaki kuchachambua sana kuhusu habari ya hii zawadi tulioletewa kwa sababu Mheshimiwa Rafa ameshawaelezea hapo. Kwa hiyo kina mama wadogo zangu, mkienda hii sadaka mkaifanyie kazi, itawasaidia na itawapunguzia gharama, kwa sababu kama kesho na kesho kutwa au mwezi ujao ulitakiwa ukaspendi hela ununue, basi utakuwa nazo hizo zinaweza zikakuvukisha miezi miwili, hela yako hii ikaitunza ukajinunulia hata kidela, ndo maisha yanavyoenda. Kwa hiyo mwende mkaitumie kwa wasaa, kwa usafi, na msiende kufanya kama hivi vitu alivyosema mheshimiwa mwenzangu aliyepita, vikakae kutwa mzima. Kwa kweli uchafu sio mzuri. Hii ni kitu cha muda kadhaa, ukijiona ujisikii vibaya, ni kimeshakutia joto, badilisha. Sasa hivi kama hivyo umeshapewa zawadi, usafi ni muhimu. Ukiwa msafi hata wewe mwenyewe unaweza ukajisikia raha. Kuna mashindano muda mwingine wenyewe wanawake tunayajua kwamba nani zaidi mke mwenzangu. Muda mwingine wewe mzuri mwezio mbaya, ila usafi tu huko unakushinda wewe kupata pointi. Kwa hiyo usafi kwanza tuliangalie sana kwa macho, ni kitu kizuri chenye mariwazo na chenye maendeleo kwa maisha.
Kikao hiki au zoezi hili ni la kwako na tumekuita kwa ajili ya kukabidhi kwa mfano, kwa sababu huduma hii inaenda kukabidhiwa katika wilaya yote, lakini hapa tumechukua sehemu ya mfano kwa sababu tunajua majukumu yako, huwezi kupita maeneo yote, lakini wao utakao wakabidhi leo basi watakuwa mfano kwa ajili ya maeneo mengine ambapo wao vijana nani mratibu ataendelea na utaratibu mwingine.
Ya uhuru wa nchi yetu. Miaka 61 ni mingi, si ndio? Sasa wakati ule baba yetu wa taifa anakabidhiwa uhuru, akasema moja kati ya kazi yake kubwa atakayoifanya ni kufuta ujinga, umasikini na maradhi. Serikali imeendelea kupambana tangu wakati huo kuhakikisha kwamba kweli tunafuta ujinga, umasikini na maradhi. Sasa hii ni sehemu mojawapo. Hapa tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja, tunaondoa umasikini na tunaondoa maradhi, lakini na elimu vile vile inapatikana kama ambavyo wamesema. Sasa mimi nasema kwamba jamani, mzingatie haya ambayo mmeelekezwa mabinti zetu.
Ataanza kuambia hapo mnaletewa magonjwa kutoka Ulaya. Sasa hayo mkitumia tu mtaona wenyewe hamtazaa, sijui itakuwa kuwaje. Hapana, huo ni upotoshaji mkubwa. Kama tungekuwa tunaviziwa ili tupate matatizo kwenye hizi chanjo au vifaa kama hivi, jamani, hata dawa za ukimwi leo tunasifu kwamba zimetuokoa.
Asanteni sana, tunashukuru kwa kutusaidia taulo za kike, tutazihudumia kama zifuatazo, tutazitumia kama zifuatazo. Asanteni.
Asante sana, tunashukuru kwa kutuletea taulo za kike na tutazitumia.